Tupo na dada yetu Esha Buheti ambaye amekuwa ni mtu maalum ama mtu special ambaye aliandaa iftari leo kwenye shughuli hii nzima ama kwenye siku adhimu kabisa ya kumbukizi ya kuzaliwa ndugu yetu Whozu, ambapo tumekutana hapa Bahari Beach kwa ajili ya kufuturu pamoja na watoto yatima. Dada yangu Ramadhani Karim, mashallah umependeza.
Na kwako pia. Asante.
Kwanza nikupongeze, hii iftari ya leo ni tamu.
Mashallah.
Mashallah, sidhani kama kuna mtu kiukweli anaweza kutengeneza iftari kama hii.
Asante, lakini kitu ambacho siku zote mimi napenda kuambia wafanyabiashara wa chakula wasiangalie faida sana, waliangalie jina na uridhikaji wa wateja, kwa sababu umeona hapa waliopo ni wengi. That means mimi najitengenezea mabalozi wapya. Leo hii hata wewe kukiwa na sehemu hasa tunahitaji iftari ambayo watu watakula kama nyumbani, ushakuwa balozi wangu au haujawa?
Lazima niwe balozi wako
Mimi binafsi huwa naangalia napata kitu kidogo, lakini si haba, watu wanaridhika na wananitangaza zaidi.
kabisa.
Yes.
Okay, kuna kitu wakati hapa kinaendelea tulikuwa tunazungumza, ulikisema by the way kwamba tujifunze kutoka kwa Whozu, tutazame Mkristo huyu anafuturisha, lakini wenzetu wengine hatufuturishi. Nini ambacho kimekugusa mpaka ukazungumza kitu kama hicho dadangu Esha?
Unajua Mchaga, mimi niko hapa tangu asubuhi. Nimeshangaa kuona kwanza Whozu alinitafuta juzi, ilikuwa saa 8 usiku. Akanitafuta, dada, nahitaji kufuturisha. Nikabidi nimuulize mwenzangu, hivi Whozu ni Muislamu? Akaambia kakake anaitwa Frankie. Kwa hapo nikawa nimepata jibu. Baadaye akaniambia, dada, tunafanyaje? Naomba uniandalie menu. Yani he was so excited kuandaa hichi kitu. Baadaye dada nikamwambia, sikia Whozu, mimi naona kama hapata pendeza, at least tupapambe pambe, maana alisema tutandike tu mikeka, mimi nije nipakue watu wale. Kwa hiyo kadri kila kitu nilichokuwa namuelekeza akawa anafuata. Nitoe zawadi gani dada? Nikamwambia mimi binafsi ukiniuliza utoe zawadi gani, basi mimi nitatamani utoe zawadi za juzuu ama misahafu. Kwa sababu kwanza zinaendana na dhima ya mwezi tuliokuwepo, halafu nia yako ilikuwa ni kufuturisha Kiislamu, si ndio? Na hii ni dhana kubwa sana na ni kinga kubwa kwako, kwa sababu huwezi jua kuna shari zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa sasa nilivyomwambia hivyo nikasema atakubali. Akaambia kwani juzuu shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 600. Basi nataka juzuu 50. Nikamwambia haina shida. Kwa sasa nikajiuliza huyu mbona yuko excited sana, wakati kwenye listi yangu mimi nina watu Waislamu wengi, nikiwepo hata mimi mmoja wao. Kwa nini hatuna hii shauku ambayo ameipata yeye? Amini Mungu, asubuhi imefika ya leo, yeye ndo ananiamsha. Dada, mtu wa mapambo yuko hapa. Namwambia sasa saa ngapi? Saa 10, saa 1 sijui saa 2. Uko wapi? Ananiambia niko hapa. Nikamwambia sio kweli. Nakupigia video dada. Kwa hiyo kuna imani fulani hivi iliniingia. Kweli mimi nakuja kufanya setup, kwa sababu mimi nikipewa kazi nakuja kwanza kufanya setup, baadaye ndo narudi na chakula. Namkuta Whozu na yule kaka, kuna kaka mmoja hivi mweusi hivi.
Meneja wake. BSN itakuwa meneja wake.
Isi wako wawili tu. Hatujakaa vizuri, Chimama naye akaja. Nikasema okay, kumbe watu kwanza kumbe hawajaachana. Kwa hiyo kumbe pia hata hii motisha Chimama anahusika, lakini hata kama anahusika mbona kama mwenyewe ndio yuko? Nikamuuliza Chimama, wewe unapenda katlesi, mbona hazikuwepo kwenye menu? Kwa sababu ilikuwa ni sambusa. Lakini nilivyomuuliza Whozu, Wema anakuja, akasema ndio anakuja, ndio nikabadilisha. Akaniambia huwezi amini hata menu ukapanga mwenyewe. Kwa hiyo kiukweli imenifunza, nikwambie tu kweli, Whozu ni kama ametushushua sisi wenye dini zetu. Kiukweli nimefurahi na nimependa, na kwenye hili Mwenyezi Mungu atamfungulia zaidi ya alipotoa kabisa. Ukiangalia dini yake iko kwenye mfungo na ya kwetu iko kwenye mfungo, akaamua amtolee Mungu sadaka kupitia nafsi yake ilipotaka. Kikubwa ni kwamba ile sadaka ameidhamiria itoke kama sadaka. Hakuchagua iende kwenye dini yake. Yani ni kile kilichomjia kwenye nafsi yake. Na kikubwa ni kwamba wote tunamuomba Mungu mmoja. Kwa hiyo kwenye hili Whozu, yani mashallah mashallah. Nahisi kama ndoa ya Kiislamu inanukia hivi.
Hem, tumkaribishe kidogo kwenye dini ya Kiislamu. Maana Whozu anaonekana kabisa ana chembe chembe fulani hivi, anatamani kuwa Muislamu.
Kwenye mavazi yake.
Mashallah, kanzu yake mashallah, kilemba mashallah.
Funika Islam mwenyewe.
Mashallah. Mashallah kabisa.
Chimama kama vipi wewe, wahalalishe tu kwa uwezo wa Allah.
Kama unakumbuka vizuri mwaka jana bana, maneno mengi yalikuwepo kupitia Esha Buheti pamoja na dada yetu Shilole.
Walikuwa wanarushiana maneno.
Walirushiana sana maneno ikafikia mpaka hatua mpaka wakataka kuzichapa, nakumbuka.
Unataka kuzichapa hiyo? Aha. Yeah, nakumbuka. Yeah, nishakumbuka hiyo scenario kwamba kama basi una nguvu tuandae nini nakumbuka hiyo scenario. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaamini katika mwezi huu ni mwezi wa kufanya ibada, mwezi wa kusameheana. Kama kuna mtu ulikuwa na changamoto naye, ni mwezi wa kusameheana. Na kama mtakuwa mnakumbuka, wawili hawa walipatanishwa kwenye msiba wa marehemu Grace Mapunda. Sasa tunatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea sasa hivi kati yao. Wako katika good conditions, wanashirikiana vizuri kwa sababu washapatanishwa sasa. Ni marafiki, ni washikaji.
Sema sio kwamba hiyo tu inatosha jamani. Sio tu hiyo inatosha. Ama mpaka
Kupatanishwa? No, sasa baada ya kama mlikuwa mna shida, baada ya kupatanishwa maana yake tunachokitegemea sisi ni kuona mkiwa mna ushirikiano na urafiki wenu unaendelea kama ambavyo ulikuwa mwanzo.
ni
Kama nitakuwa na jambo langu mimi Esha Buheti na kualika Shishi uje.
nakualika.
Kama Shishi nitakuwa na jambo langu na kualika Esha Buheti uje. Ndio tumepatana, ndio udugu huo. Ehe, lakini sasa kama haiko hivyo manake hawajapatana.
Sawa ndugu yangu.
Unajua msamaha ukitoka ndani ya nafsi umetoka. Kwa hiyo mimi binafsi na mwenzangu bila shaka namuongelea kutokana na nilivyoona baada ya pale kupatanishwa tulikuwa na hali gani. Nahisi tu bado tuko sawa kwa sababu baada ya pale Mwenyezi Mungu na riziki mimi nimeuza.
Sema ukweli, tuko mwezi mtukufu Ramadhani.
Kwangu mimi niko sawa naye, sina shida. Haijalishi napitia vitu vigumu gani, lakini kwake yeye mimi sina shida. Ya, kwa hiyo mimi kiukweli nina nia safi kwake, hata yeye bila shaka yuko sawa. Sema tu ni vile hatuna kitu ambacho kinatuunganisha, labda mimi nikamhitaji au yeye akaniita.
Hamwasiliani hata kwa simu, kujulia na hali dada yangu naendeleaje, Ramadhani.
Umeona Shilole Love.
Shilole love.
Yes.
Mbona kama amekublock mpaka tena?
Ndio hicho, mara mwisho nilimtumia mimi message, asalamu alaikum mami, tarehe 19.
Asalamu alaykum mami. Tarehe 19 ni birthday yangu. Nitafanya sherehe ambayo itasindikizwa na Abduli Misambano. Nia ni kuenjoy pamoja na watu ambao wamenisupport from zero. Nyie ni familia yangu, siwezi wasahau hata iweje. Karibu sana mdogo wangu panapo uhai. Lakini message haijafika tiki moja na inaonekana hapa huwezi kuona status yake. Kwa maana hiyo Shilole amekublock.
Ilikuwa tarehe 19 Disemba.
Tarehe 19 Disemba mwaka jana.
Ya. Kwa baada ya kumtumia hiyo message nikaona kwamba nimewekewa kivuli. Basi nikasema basi you never know, labda bado ana hasira au nini. Kwa hiyo nampa muda. Ya,
Lakini bado wewe uko moyo wako safi kwake.
yani mimi sina shida. Sina shida.
Mashallah.
Shida wallahi lazima, hata yeye hana shida. Mimi naongeaga kila siku. Waliomzunguka ndio shida.
Kwa maana kwamba kuna watu ambao wanatengeneza huo ugomvi na kutengeneza hayo mambo ili nyie msiwe sawa.
Lakini kwa uwezo wa Allah yatafika mwisho. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Inshallah tunaombea hilo. Hapa katikati pia kulikuwa kuna kitu kinaitwa Mama Lishe na Samia. Na niliona Shilole alikuwa yuko kwenye kipaumbele kwenye hiyo kitu, lakini ni kitu ambacho mimi nilikishangaa kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa sijawaona. Nilikuwa sijamuona dadangu Isha Mashauzi, nilikuwa sijamuona dadangu Esha Buheti, nikawa najiuliza maswali mengi, nini ambacho kinaendelea? Mbona Esha Buheti naye ni mama lishe? Mbona dada yetu Isha Mashauzi naye ni mama lishe? Mbona hawa hawapo hapa kwenye issue ya mama lishe na Samia? Nikasema nikipata wasaa kukutana na dadangu Esha Buheti ama Isha Mashauzi nitamuuliza, pengine labda taarifa haikukufikia ili kufikia au kupata wasaa wa kushiriki, ama pengine taarifa haikukufikia kabisa, ama haukuwa part ya mama lishe na Samia.
Bila shaka sijajua kwamba hii kitu ni yeye anajitolea au iko chini ya usimamizi wa chama. Kama iko chini ya usimamizi wa chama, that means kuna watu wana appoint. Labda mimi sikuwa chaguo lao, chaguo lilikuwa ni Zuena. Kikubwa ni kwamba ametuwakilisha mama ntilie.
Hatuwezi kuitwa basi mamalishe wote kwenye kampeni moja. You never know, labda na mimi napointiwa kwa kitu kingine kijacho. Kwa hiyo nahisi kila kitu tunapewa kwa zamu. Ni riziki, riziki imemwangukia yeye, pengine na mimi kwangu yaja. Basi family life.
Mashallah. Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Naomba na mimi nikufanyie interview leo.
Sawa, karibu.
Nakutania bwana.
Asante sana. Hongera kwanza kwa iftari nzuri. Endelea kufanya vizuri katika biashara yako. Sisi tunakuunga mkono kama Wasafi TV, tunakupongeza kwa kazi nzuri na tunaipenda kazi yako.
Na mimi nawaomba panapo majaliwa, bosi akijaliwa ndoa basi mpishi niwe mimi.
Mashallah.
Oh, fikisha salamu zangu.
Asante, zimefika. Okay, mashavu ya kutosha pia tuyapeleke kwa ndugu zetu ambao wanahakikisha kwamba sisi tunaonekana vizuri, tunasikika vizuri. Hawa hapa ni Team Refresh, Rama huyu hapa, au sio bwana? Kwenye kamera namba 1, lakini pia tuko na Tommy, we get Tommy right here. Tommy, I see you. Tunaye Stans Lewis, Mchizi Kichizi producer wetu, editor wetu director Eze, Uncle Barik dereva wetu.